Naam, karibu tuzungumze na Nazareth Upete. Huyu ni mchambuzi na mdau wa masuala ya kisoka. Tunaenda kuyazungumzia hapa mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo nyumbani, lakini kubwa tunakumwangazia kocha mkuu mpya wa Simba Sports Abdelhak Benchikha ambaye ametua hivi punde katika kilabu cha Simba. Namna gani ambavyo tunamwangazia takwimu zake na kasi ya Simba kwa sasa hivi na malengo yao wanayoyataka yanaendana ama kuna lolote ile ambalo tunaliangazia kwa kocha huyu. Karibu tumsikie Nazareth Upete ana yapi ya kutuambia hii leo. Karibu tuzungumze naye. Mambo vipi?
Fresh kwema.
Uzima upo?
Alhamdulillah.
Habari za mapumziko ya siku mbili tatu.
Alhamdulillah, yamekuwa mema, yamekuwa mazuri na nafikiri ni muda mzuri pia kuendelea na kazi nyingine.
Mambo ni mengi zaidi katika anga la kimichezo. Tumeona mchezo wa Simba dhidi na ASEC na mchezo wa kwanza wametoa sare. Hii ni sawa kwa upande wao ukiwa nyumbani.
Miaka yote mtaji mkubwa wa Simba umekuwa kwenye uwanja wa nyumbani na miaka yote wamekuwa wakifanya vizuri kwa sababu hata kama hawatautumia uwanja wa nyumbani wamekuwa na sehemu ambayo wanaweza kavuna walau alama 6.
Ndio.
Hasa kwa msimu uliopita ambapo walikuwa na Vipers ambao waliwapa alama 6. Lakini msimu huu mtu ambaye pengine tulikuwa tunataraji kwamba ndo awe mnyonge wa grupu ndo kaanza kwa alamu ngumu ya kumfunga Wydad. Si kitu ambacho, yes, Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy.
Nafikiri ni kitu ambacho kinaweza kuwa kinashtua kuhusiana na mustakabali mzima wa klabu ya Simba kwenye ushiriki wake wa michuano ya kimataifa msimu huu, hasa kwenye Champions League ambayo watu wengi ndio tulikuwa tunaamini kwamba hili kundi linaweza likawa na nafuu zaidi kulingana na timu ambazo anakabiliana na Jwaneng. Hatukuwa tunaipa nafasi kubwa sana ya kufanya vyema, na ndio ukweli wenyewe. Yaani kwa mtu yoyote mwenye akili timamu atatuchelewesha sana atakayekuja kutuambia leo kwamba mimi niliamini Jwaneng Galaxy wanaweza kumfunga Wydad nyumbani.
Kuna aliyekuwa na imani hiyo.
Huyo atakuwa anatuchanganya tu na atataka atuletee maneno mengi tu. Lakini reality ni kwamba nafasi kubwa ungeweza kuwapa Simba kwa sababu wamekuwa qualify. Nafasi kubwa ungewapa Wydad ambao ni uhakika kwamba ama ni 95% kwamba stage hii kwao huwa haiwashughulishi, na ungeweza kuwafikiria pia Asec Mimosas kwa sababu ya mwendelezo na ubora ambao wamekuwa nao.
Yes. Ndio.
Yeah.
Lakini pia tunaona zile karibu ndani ya ligi kuu klabu bingwa barani Afrika. Young Africa pia nao ni mchezo wao wa kwanza wamecheza Novemba 24, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wao katika uwanja wa ugenini na kupata alama 0 kurudia hapa nyumbani. Kichapo cha magoli 3. Young Africa umewatazamaje?
Ni surprise defeat kwa maana ya si kitu ambacho kilitarajiwa sana kwamba Young Africans anaweza kapoteza bao 3-0, lakini kuna positives nyingi kwenye kile walichokicheza kwa sababu walionyesha kwamba wanaweza kaja wakacompete. Unajua timu ambayo haishindi lakini inacheza vizuri huwa inawaaminisha watu hata mwalimu kwamba kuna vitu vichache tu vya kuviongeza ambavyo vinaweza wakafanyiwa kazi na timu ikarudi kwenye kushinda. Ni tofauti na timu ambayo inacheza vibaya inashinda ama haishindi. Timu ikiwa inacheza vibaya inashinda, watu wanasema ni swala la muda tu, kuna siku tu kamba itakuja katika pabaya.
Itakaa sawa, yes.
Lakini kama timu ina compete na inaonesha ubora alafu haipati matokeo, ni swala la muda tu. Ni ngumu sana kwenda Algeria upate shots on target 4. Young Africans wamethubutu kuonesha hicho kitu.
Ndio.
3-0 zimekuja na some positive energies ambazo ndio maana uone reaction yoyote ya mashabiki. Unajua mashabiki wanakudai kama hujajituma, lakini kama umeonyesha performance bora, umejituma, hakuna mtu ambaye anaweza kudai chochote.
Kelele bado zinakuwa nyingi katika hilo swala la kujituma kwa wachezaji wanapokuwa uwanjani, haswa kwa upande wa Simba Sports. Tunaona bado mashabiki hawajaridhika na kile ambacho wachezaji wanajaribu kukionyesha uwanjani. Tunaona wamemkaribisha mwalimu mpya Abdelhak Benchikha na wanasema pengine labda anaenda kuwa dawa ya kuyaweka sawa yale yote mapengo ambayo yanaisababisha Simba kusota kwa kipindi hiki. Kikosi kinamhitaji Benchikha ama bado kikosi kina kasoro zake kama kikosi?
Nafikiri kabla ya Benchikha walipaswa kuanza na mtu anayesajili na kuajili pale Simba. Huyo naye ni shida kama shida nyingine tu, kwa sababu kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ya hivi karibuni Simba amesajili wachezaji wengi sana, lakini hakuna watano walioingia first 11 moja kwa moja. Nafikiri ambaye ameingia kikosini mchezaji mpya ni Che Malone, Henock Inonga, Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia Saji Kanuta amekuwa in and out na Saido Ntibazonkiza, wachezaji watano, lakini Saido tayari alishakuwa Young Africans, kwa hiyo ubora wake ulishaonekana with no doubt.
Malone, Fabrice. Yes.
Lakini hao wengine ambao ni wa kutoka nje, hakuna msimu ambao Simba imesajili chini ya wachezaji 8, lakini wote hawajaingia kikosini. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nafikiri Abdelhak anaweza kaja na energy tofauti, anaweza kaja na uajiri, kwa sababu mwalimu yeye peke yake hawezi kufanya kila kitu. Inahitaji wachezaji ambao wana mindset ya kufanya. Ni reshuffle kubwa sana inahitajika kwenye kikosi cha Simba. Yaani leo isitokee mchezaji anacheza kwa sababu hakuna mwingine wa kucheza.
Ndio.
Mchezaji acheze kwa sababu ana deserve kucheza kwenye timu ya Simba. Sasa kama hakutakuwa na positive energy, kama hakutakuwa na hakutakuwa na hayo mabadiliko chanya, basi nafikiri wanapaswa kuweza kureshuffle pa ukubwa sana, kuanzia kwenye benchi la ufundi, kuja na mwalimu mkuu peke yake haitoshi, mwalimu wa utimamu.
Ndio.
Simba wanaonekana kabisa hawapo fit. Ni timu ambayo kwenye ligi kuu imefunga magoli mengi zaidi kwenye kipindi cha kwanza, lakini ndio timu ambayo kipindi cha pili imeshambuliwa zaidi kwenye msimu huu kwenye ligi ya NBC ukichukua kwa wale top 4.
NBC.
Kwa hiyo there is no excuse kwamba yeye anapaswa kuweza kubadilika haraka ili kuweza kucope na situation ambayo anaipitia kwa kipindi hiki. Ni kipindi kigumu, ni kipindi ambacho kila mtu anaweza kalaumiwa, lakini yule anayesajili na kuajiri yule ndo ana shida zaidi kuliko hata hao wachezaji, kwa sababu yani huwezi ukasema kwamba wamekuja wachezaji wangapi wa kuwania nafasi ya John Bocco afu muone bado John Bocco anaendelea kucheza tu.
Yupo vizuri.
Unamwona mtu kama Kapombe, yani utamlaumu nini wakati yeye ndo anatoa 100% yake, ule ndo uwezo wake. Yani kama amefika sehemu ambayo mchezaji anaweza katoa kila kitu, lakini bado timu ikashindwa kupata matokeo, wakulaumiwa sio mchezaji tena, ni yule anayemleta pale, anayeajiri na kusajili.
Abdelhak Benchikha si mgeni sana kwenye macho yetu wa Tanzania. Tulishamuona msimu uliopita katika michuano ya shirikisho ya CAF dhidi ya Young Africa katika hatua ya fainali. Lakini pia ameitumikia vilabu vingi zaidi kwa mfumo ambao anapenda kuutumia na namna ambavyo anapenda kuongoza kikosi chake katika kutafuta matokeo mazuri zaidi katika michuano mbalimbali, na namna ambavyo Simba hii ya sasa hivi ilivyo bado haijafanya mabadiliko yoyote. Unaiona ikifikia malengo yao wanayohitaji ama bado kocha anahitaji kufanya vitu viwili vitatu katika kikosi?
Bado kuna maongezo mengi yanahitajika tu, yani yanahitajika maongezo mengi kwa sababu yeye anapenda sana mfumo ambao Simba pia wamekuwa wakiucheza kwa siku za karibuni wa 4-2-3-1, ambao pale juu yeye alikuwa anamtumia Aymen Mahayas kama nakumbuka vyema. Sasa ukitazama kasi, nguvu, uwezo wa kutafuta matokeo wa USM Alger, aina ya wachezaji waliokuwa nao, nafikiri kuna utofauti mkubwa na wale wachezaji waliokuwa kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi ama hawawezi kufanikiwa mara moja tu kwa sababu watu wana compete, bali ni lazima watu wahakikishe kwamba wanafanya kile kilicho bora na kile kilicho sahihi ili waweze kuendelea kupambana vyema. Otherwise tunaweza tukabaki tunamlaumu kila mtu na tukatengeneza excuses nyingi sana ambazo hazitakuwa na tija. Kila kitu ambacho kinafanyika sasa hivi kinafanyika kwa sababu wachezaji waliopo ndio uwezo wao, yani wameshatoa hivyo. Na ukitaka kuamini hilo, jiulize kwa nini kila mwalimu anayekuja anaonekana hafai, kila mwalimu anayekuja anaonekana fit. Ni kama watu tu wamesahau kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa muda, ni mchezo wa umri pia. Yaani mchezaji ambaye ukitazama kwenye cream ya timu yako wachezaji 6 mpaka 8 wa first 11 wakawa na miaka 30 plus, kuna vitu bado watakuwa wanapungukiwa. Ni lazima kikosi kiwe na mseto mzuri. Sasa leo Fabrice Luamba Ngoma na 30, ana 29 30. Luis Jose Miquissone ana 28.
28, yes.
Ukimtazama Shomari Kapombe 28 29. Mzamiru Yassin 27 28 29. Zimbwe 29 30. Ukija kwa nani kule mbele kwa John Bocco, Mohamed Hussein vivyo hivyo.
Mohamed Hussein.
Ukitazama kwa John Raphael Bocco, Saido 36 naenda 37. Haiwezi kuwa the same. Haiwezi kuwa energy ile ile ambayo ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo nafikiri kuna reshuffle kubwa ambayo inahitajika. Moses Phiri 30 plus. Kwa hiyo huwezi ukawa na timu ambayo ina watu wengi wa namna hiyo na wote ni tegemeo kwenye kikosi cha kwanza na wote wamecheza consistently karibu misimu 7 mpaka 8. Kuna sehemu itafika tu vitu vitakuwa vinagoma.
Wengi walikuwa wanalilia nafasi za wachezaji katika dimba, haswa wachezaji wa Simba, kwamba pengine kuna wengine hawatumiki, pengine kuna suluhisho linaweza ikafanyika kwa wachezaji hao walikuwepo. Tulimuona jana Che Malone ameitumikia namba ambayo wengi walitamani pengine ikawa ndo namba yake sahihi, lakini tumemuona Israel Patrick Mwenda naye amechukua nafasi ya Shomari Kapombe. Kwa ulivyomuona na kikosi cha Daniel Cadena alivyokianzisha, ni sahihi kwa mwendelezo wake ama bado kirudi kile kile kinarudi pale pale?
Unajua sisi tuna mazoea mabaya kwamba beki yoyote anayeweza kuchezesha vizuri ama kupiga pasi nzuri akiwa nyuma anaweza pia kuwa kiungo, lakini sio kweli. Bahati nzuri kuna jamaa mmoja hivi shabiki mkubwa sana wa Simba anaitwa Sika. Kabla ya mechi ile alikuwa amepanga kikosi chake. Mimi nikawa na chat naye nikamwambia hakuna siku ambayo Che Malone atacheza beki afu na ni kiungo afu awe mzuri. Ni kwa sababu yeye anatamani sana kugusa mpira. Sasa akiwa kwenye eneo la mwisho kidogo namkumbusha kwamba wewe pamoja na kutaka mpira lakini lazima urudi kwenye position yako. Lakini ukimwacha aende eneo la kiungo utajikuta anatembea kila eneo. Ndio maana jana kuna muda ilikuwa inafika unamwona yeye kama namba 10, Ngoma kama namba 10, Muzamiro kama namba 10. Wote wapo juu. Lakini kutoka pale walipo mpaka kwenye eneo la beki wao kuna yadi zaidi ya 25. Sasa kama ASEC wangekuwa wepesi kuipasua ile ngome, walikuwa wanajipitia tu. Huwezi ukawa defensive midfielder alafu nakimbia kila eneo na unawafuata wenzio mgongoni. Yaani kila mpira unapodunda na wewe unataka uwepo. Hauwezi kukimbizana na mpira. Mpira ni kitu kidogo sana lakini kinahitaji energy kubwa sana ili uweze kukimbizana nacho, na inahitaji mental calculations za hatari ili uweze kufanya, kwa sababu reaction ya misuli yako inaamrishwa zaidi na kile ambacho ubongo wako unaamua. Ndio maana wanasema football is a mental calculations versus muscles reaction game. Kile ambacho wewe kwenye akili yako una calculate, una anticipate, ndicho ambacho misuli pia inakwenda kurespond kwa namna ilivyoagizwa. Kwa hiyo kumtumia Che ilikuwa ni gambo tu kama gambo nyingine kwamba yes, haikusaidia kwa sababu mimi nimeona si mara mbili si mara tatu walinzi wakilazimika kwenda kufanya kazi ya kipunda kwenye eneo ambalo ilipaswa tu awepo defensive midfielder apunguze eneo.
Haikusaidia wewe.
Kwa hiyo kwangu haikusaidia.
Desemba 2 mwaka huu 2023 tunaenda kuona tena mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika hapa nyumbani, Young Africa ikimkaribisha Al Ahly. Ni namna gani ambavyo unawatazama Young Africa? Tunaona maandalizi yao yamekuwa yo kubwa zaidi na wakijipa matumaini ya kuvuna alama tatu katika uwanja wao wa nyumbani.
Inawezekana kabisa. Bahati nzuri au mbaya, mimi nilisha declare mapema kwamba mimi ni shabiki wa Al Ahly tangu kitambo sana. Nafikiri wewe unafahamu.
Na kumbe ni chama lako.
Yes, na hii huwa yani sizungumzi kwa bahati mbaya. Lakini wakati anacheza na Simba nilizungumza statement moja kwamba ikija issue ya kucheza na timu ya Tanzania, mimi nitakuwa mzalendo. Kwa sababu ndio hao ambao wanafanya hawa waje hapa. Ahly ni timu ya Misri, lakini hawa nipo nao kila siku. Hawa ndo ndugu zetu zaidi kwa wakati uliopo.
Ndio.
Ila Ahly akicheza na timu yoyote ambayo ni tofauti na timu ya Tanzania, mimi nitakuwa upande wake. Ahly pamoja na ubora wao wote, lakini wana madhaifu pia. Sasa hivi timu ina struggle. Mahmoud Kahraba jana dhidi ya Medeama naona anakuja kufunga goli baada ya kukosa nafasi 4 za wazi. Lakini imeshakuwa mtindo wa maisha yake kwa siku za karibuni, yeye kukosa nafasi nyingi, yeye kupoteza mipira mingi, yeye pia kutokuwa kwenye ubora wake pindi tunapomzungumza Mahmoud Kahraba. Lakini pia Majid Afsha ameshuka sana ubora. Hatari nyingi ambazo walikuwa wanazitengeneza zimepungua, lakini bado haina maana wameshuka standard. Kuna wanacheza kwa class kuliko performance. Ndio maana unaweza ukaona mwalimu anafika sehemu ambayo mechi ya muhimu anamwanzisha nje Hussein El Shahat, ni kwa sababu anamwanzisha nje Percy Muzitao, ni kwa sababu ana Reda Slim anaye upande wa kushoto, Imam Ashur anaweza kumtumia, lakini pia Kuka anaweza kaingia kikosini, Marwan Atia anaweza kaingia kikosini. Wote hao ni aina ya wachezaji ambao wamejaribu kuja ku back up kile kilichopungua. Rami Rabia sio yule tena, ndio maana unaona yeye na Yasser Ibrahim El Hanafi wanabadilishana. Ali Malula amekuwa akitoka sana kikosini, anaingia Abdel Kadir. Upande wa kulia mwalimu ameshaona upande wa Mohamed Hani kuna shida.
Muda mwingi anapendelea sasa hivi kumtumia Akram Taufik kwenye mechi za kimkakati, ni kwa sababu wachezaji wa Ahli nao kuna namna ni kama hawapo kwenye ule ubora wao tuliouzoea. Lakini I do believe Young Africans wamepoteza mechi ya kwanza tena wakiwa kwenye performance ambayo si ya kubeza. Watakuja na namna ya tofauti ama watakuja pengine kujaribu kuonesha kitu cha tofauti, kwa sababu hii ni mechi nyingine ambayo inahitaji wao waweze kuwajibika zaidi na kuweza kutafuta alama tatu muhimu.
Mwalimu Gamondi ameibuliwa mijadala mingi ya kusema kwamba si mwalimu mzuri wa kutafuta mbinu ya kuwini pale anapokuwa amekabiliwa na mpinzani. Wametafsiri mechi dhidi ya Cr Belouizdad ya kule Algeria, wanakuja kuitafsiri dhidi ya Al Ahly Disemba 2. Unamwangaliaje? Anaingia kama mwalimu gani haswa, anabeba mchezo mzito mgongoni mwake?
Pep Guardiola pia alishaambiwa kwamba si mwalimu mzuri kwenye mitoano kwa sababu anacheza mpira wa wazi. Lakini watu wasichokifahamu ni kwamba kila mwalimu duniani anapenda zaidi philosophy yake iweze kufanikiwa. Falsafa ya mwalimu ni kitu cha kwanza kabla ya vitu vyote ambavyo vinaweza vikawa vinafanyika. Kwa hiyo mwalimu anaweza kataka tu timu icheze kwenye filosofia yake na sio vinginevyo. Watu kama mtaamua vinginevyo, ni nyie sasa mtakao kuwa mnaona kwamba nini ambacho kinapaswa kuweza kufanyika. Lakini kitu kizuri ambacho mimi nakiamini kuhusiana na mwalimu Miguel Angel Gamondi, ile ni philosophy yake. Sasa kuweka out ama kuto kuweka out haina maana kwamba hata possess ama kupossess ni dhambi. Sasa what if ambapo una wachezaji ambao wewe hawezi kuzuia, wewe una wachezaji wazuri kwenye possession, huwezi ukaamua ubaki nyuma. Huwezi ukasema tu ngoja nivizie na mimi niende kupiga counter. Una wachezaji wenye quality ya aina hiyo, una wachezaji uliowatengeneza kuja compete kwenye situation kama hiyo. Huwezi ukaenda.
Shida anakosa zana.
Yani zana alizokuwa nazo zinamtaka acheze vile. Sasa akikosa matokeo amefungwa kwa sababu ni sehemu ya football, lakini sio kwa sababu eti mwalimu hana mbinu.
Pili mbinu.
Mimi siamini kitu kama hicho, na sio mara ya kwanza unapocheza na timu za Kiarabu ufungwe kwenye delaying tactic ama delaying time. Unaona dakika ya kwanza mpaka ya 10 Yanga wanacheza vizuri tu, lakini wanafungwa goli. Inafika dakika ya 45 kwenda mapumziko, wanafungwa goli la pili. Inafika dakika ya 90 na nyongeza zile, wanafungwa goli la tatu. Tafsiri yake ni nini? Yanga wamefungwa kwenye strategical time. Wakati ambao nyinyi mnaona kwamba sisi sasa hawa tumeshaanza kuwashika, tumeshawamudu, ndio muda ambao wenyewe sasa wanaona kwamba hawa kwa sababu wanakuja, sisi twende mara moja. Wanaenda kwa wachache wenye usahihi mkubwa wa matendo, absolutely watakufunga tu.
Makosa aliyoyatumia wakiyatumia hapa yatawaadhibu. Na ni sehemu gani haswa ambazo walikuwa wanajisahau?
Probably yeah. Nafikiri kama walikuwa wanajisahau kwenye muda ambao wao ndo wamemiliki mpira, kwa sababu wala haikutumika nguvu kubwa. Mipira miwili mirefu, watu wanakimbia kwenye njia, wanaenda wanaweka, wanapumzika, wanakuja wakimbia mara moja, wanaenda wanaweka. Lakini kulikuwa na makosa mengi kuanzia kwenye eneo la goalkeeping. Simlaumu goalkeeper kwa magoli aliyofungwa, lakini namlaumu kwa kutokuipanga defense yake vizuri, kwa sababu kuna wakati ambao wewe goalkeeper ni swala la kuicommand tu defense yako. The way ambavyo nawaambia wachezaji wako, nendeni pale, nendeni huku, njoni hapa. That is the way wanaenda kureact. So there is no way ambapo wao wanaweza kaja kareact tofauti na kile ambacho huwa wana react. Kwa hiyo kuna wakati ambao wewe goalkeeper ukiwaamrisha wachezaji wako wataenda kurespond vile vile. Ukiwa mkimya wanaweza sijue. Kwa mfano wamefungwa goli la pili lile la cross ambayo imetambaa mbele yao. Ni makosa moja kwa moja ya goalkeeping, kwa sababu defender kashaenda, wewe umebaki kwenye mstari wa goli. Cross inapigwa, unatoka kwenda kucheza cross ambayo mpira unatambaa chini, lakini huwezi kuugusa mpira tena, upo mbali kabisa. For what? Alipaswa labda abaki kwenye mstari wakati ili aone mpaka mwisho tukio linaendaje, kwa sababu ameshachelewa timing ya kuweza kutoka kwenda kucheza cross. Lakini I do believe bado wanayo nafasi ya compete, kwa sababu hata Ahli tunamzungumza pamoja na ubora wake wote, lakini anafungika. Kama El Gouna wamemlazimisha sare ya bao 1-1 tena wakicheza pungufu kwa zaidi ya dakika 36. What if kwa Young Africans? Kwa nini siwezekane? Kama Ceramica Cleopatra Ahli kashinda 2-1, lakini akiwa na kadi nyekundu Ceramica tangu dakika 36, inawezekana. Kama Medeama yule ameweza kusave vile, inawezekana.
Nazareth, nikushukuru kwa wakati wako.
Shukrani sana pia.
Naam, huyu alikuwa ni Nazareth Upete, mchambuzi na mdau wa masuala ya kisoka. Tumeyazungumza hapa mawili matatu kuhusiana na kandanda hapa nyumbani. Kubwa zaidi ligi kuu klabu bingwa barani Afrika, Simba na Yanga. Tunafahamu wameshaanza safari yao. Simba amemaliza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Asec Mimosas hapa nyumbani na kuambulia alama moja. Bao 1-1 ndio alioambulia Novemba 24. Lakini pia Young Africa yeye alikuwa mgeni dhidi ya Cr Belouizdad kule Algeria na kurudi na kichapo cha mabao matatu na kutokuwa na alama yoyote. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Salia nasi kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Kaina, utanipata hivyo kama Rasco Kaina TZ katika kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera ulikuwa na Bruno Kalolela. Utapata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram.
Oh, in! Wow.